Biashara sio lazima awekeze kwenye kuanzisha biashara mpya peke yake. Anaweza pia kuweka pesa benki na kulipwa faida kutokana na fedha alizoweka benki. Pia mfanyabiashara anaweza kuweka pesa zake kwenye soko la hisa na kulipwa faida kutokana na hisa alizonunua. Tan Business Channel imefanya uamuzi wa kutoa elimu ya uwekezaji kwenye soko la hisa kupitia programu yake ya Good Morning Tanzania. Karibu uangalie video zetu za uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Jinsi ya kuwekeza kwenye soko la hisa na kupata faida ni mada muhimu kwa wale wanaotaka kuwekeza kwenye soko la hisa. Unaweza kuwa mmoja wa watu waliobahatika kupata pesa nyingi na unahitaji kuwekeza, lakini hufahamu wapi pa kuwekeza. Unaweza kuweka pesa benki au unaweza kununua nyumba, vile vile unaweza kununua shamba au hata gari na kadhalika. Kuna fursa nyingi za kuwekeza, lakini inabidi ufahamu baadhi ya uwekezaji huzalisha pesa nyingi kuliko uwekezaji mwingine. Jambo la msingi ambalo inabidi ufahamu ni kuwa uwekezaji ambao unazalisha pesa nyingi mara nyingi huwa una hatari ya kupoteza pesa pia kuliko uwekezaji ambao unazalisha pesa kidogo. Hebu tuangalie faida na hasara za uwekezaji pesa. Kuweka pesa benki kunamhakikishia mwenye pesa kupata kiasi fulani cha pesa, ingawa mara nyingi kiasi cha pesa huwa ni kidogo. Kwa upande mwingine, uwekezaji kwenye nyumba, mashamba, hisa, viwanda, biashara na kadhalika unaweza kuzalisha pesa nyingi, lakini aina hii ya uwekezaji ni rahisi sana pia kupoteza pesa zako. Kama unataka kuwekeza kwenye soko la hisa, ni muhimu kutafakari jinsi gani unaweza kuwekeza pesa kwenye hisa ambazo zitazalisha pesa nyingi. Sasa hebu tuangalie sheria na kanuni za masoko ya hisa. Zipo sheria na kanuni za masoko ya hisa ambazo inabidi kuzingatia unapofanya uamuzi wa kuwekeza kwenye masoko ya hisa. Ni muhimu ufahamu pia kuwa kuwekeza kwenye masoko ya hisa ni kama kucheza bahati nasibu. Hivyo kuna uwezekano wa kupata pesa zaidi au kupoteza pesa pia. Sina uhakika kama unafahamu sheria na kanuni za masoko ya hisa. Kama hufahamu, basi kwenye video hii tutakufahamisha baadhi ya hizo sheria na kanuni zinazotumika kwenye masoko ya hisa. Ingawa kuwekeza kwenye soko la hisa kunaweza kuwa na hatari ya kupoteza pesa, kuna uwezekano wa kupunguza hasara kama utapata ushauri mzuri. Wanaotoa ushauri wa mambo ya uwekezaji kwenye masoko ya hisa hujulikana kama brokers au madalali. Sasa basi, soko la hisa ni kitu gani? Kuna tafsiri nyingi za soko la hisa, lakini tunaweza kusema hili ni soko ambapo hisa zilizosajiliwa zinauzwa na kununuliwa. Soko la hisa ni mahali ambapo kampuni hupata mitaji ya biashara kwa kuwaruhusu wanaonunua hisa zao kuwa wamiliki wa hizo kampuni, yaani wanakuwa shareholders. Soko la hisa hufanikisha wawekezaji kuwekeza kiasi kidogo cha pesa na hatimaye kuwa na pesa nyingi bila kukabiliwa na uwezekano wa kupoteza hizo pesa. Watu gani wanajihusisha na soko la hisa? Wafuatao ndio watu ambao hujihusisha na shughuli za soko la hisa. Namba 1, watu wanaotaka kununua au kuuza hisa. Namba 2, madalali ambao hununua na kuuza hisa. Na namba 3 ni kampuni ambazo hisa zake zinauzwa kwenye soko la hisa. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kuwekeza kwenye soko la hisa na kupata faida inayotolewa na programu ya Good Morning Tanzania.
Karibu usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Asante na karibu.